Ifuatayo ni risala fupi kwa ajili ya ufungaji wa sherehe za sikukuu mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Wadi Ali Wadi ambaye ni sheha wa shehe ya Matemwe Kaskazini, ambayo itasoma leo tarehe 2 mwezi wa 4 2025. Ndugu mgeni rasmi, historia fupi kabla ya risala kwamba harakati hizi zimeanzia karibuni miaka 20 nyuma kwa kupita katika madrasa mbalimbali kuhamasisha wanafunzi wakubwa na wadogo kusoma, lakini pia na kupita mitaani kuelimishana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na kwa kweli tupiga hatua nzuri sana katika shehia yetu. Lakini chengine pia tulitoa vijana kwenda kusoma mjini. Kwa bahati nzuri wakakutana na kijana mmoja katika Radio Nuru anaitwa Rashid Salim au Salim Rashid, sijui jina lake. Kijana huyo walifanya vipindi vizuri kuja huku Mbuyu Tende, wakaja wakaangalia maeneo ya majengo ya ibada kama misikiti, vyuo, wakakuta viko hali mbaya sana, wakajaribu kupeleka matangazo ulimwenguni, na mashallahu tulifanikiwa. Walikuja watu mbalimbali kuja kujenga madrasa na misikiti hiyo mnayoiona mitaani Mbuyu Tende au Matemwe nzima. Hiyo inatokana na juhudi hizo. Kabla hapo ilikuwa hakuna hayo. Kwa hiyo Allah wabariki wale waliotujengea mambo hayo, tunaendeleza vizuri sana kusomesha watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanajamii ya Mbuyu Tende huwa tunawakushana watu wa aina mbalimbali kwa mujibu wa kusherehekea sikukuu ya Kiislamu na kuwazuia wasiende katika mihangaiko mingine ambayo haiendi vizuri na silka na utamaduni wa Kizanzibar. Lakini kabla ya sikukuu hii ambayo muda mfupi utaiharisha, hapo nyuma ndani ya mwezi wa Ramadhani, nini yetu hii, kamati yetu hii imefanya mengi matukio ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano, imetafuta mayatima wa ndani ya Mbuyu Tende karibuni family 40 hivi, na zimepatiwa shilingi milioni 2 kwa ajili ya futari. Lakini pia chengine kwamba walipatiwa nguo maalum za kuvaa, wanawake mashungi na kanzu, wanaume suruali na kanzu, wapatao 42. Lakini pia tulipata karibuni shilingi 200,000 na kitu kwa ajili ya kuwasaidia hao mayatima katika zakatul fitri. Ndugu zangu, hayo na mengineyo ambayo hatujayasema yalifanyika ndani ya kipindi cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini na kwa juhudi kubwa ya Sheha wa Mbuyu Tende na uongozi wake, hasa akiwemo katibu, kwa sababu tulikuwa naye bega na bega, bega kwa bega katika harakati hizi mpaka leo zimefikia hapa. Kwa hilo tunaiomba sheha yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu sheha wetu na uongozi wake azidi kubariki. Ndugu mgeni rasmi, tuna ukosefu wa viwanja cha michezo kama unavyoona hapa, na jambo hili tangu alipokuwa katibu huyu sheha alikuwa ni katibu, na akaja mkuu wa mkoa hapa, tukampa hili tatizo, akasema atalishughulikia, lakini kwa bahati nzuri ndio mkuu wa mkoa yule alihamishwa tena, mpaka leo hatupati marejesho mazuri. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa ulifikishe kwa mkuu wa mkoa aliyekuwepo kwamba wana Mbuyu Tende wanasikitika, kiwanja hawana cha michezo, hali kama hii. Lakini chengine kwamba vijana wetu hawa unaona mbele yako hapa ni vijana wazuri wa serikali, lakini hawa vijana wana changamoto nyingi zikiwemo za hicho kiwanja moja, lakini pia sare za kufanyia shughuli ile. Huwezi kuvaa kanzu kama ile nilikuwa nalio ndio kufanya shughuli zile, itakuwa haifani. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, hili vile vile ulitio changamoto hii utatulie inshallah.
Chengine tuna masikitiko makubwa, lakini kabla masikitiko kwamba niwaombe niwashukuru wale waliochangia shughuli hii mpaka kufikia hatua hii ya leo kwa michango ya hali na mali tofauti, kwa sababu tumepata michango na misaada kutoka watu tofauti tofauti. Kwa Mwenyezi Mungu awabariki katika biashara zao na kazi zao, ili mwakani tufanye jambo kubwa zaidi kuliko hili. Masikitiko yetu mengine kwamba yako katika kampuni moja ya Mnemba na kampuni ya Sunshine na kampuni ya Zimora, kwamba tulitaka hawa tu kule Mnemba tulipeleka barua tangu tarehe 1 mwezi huu ambao ule uliopita, kutaka angalau tuonane tusaidiane fikira tu pamoja na sheha wetu huu, lakini juhudi za sheha ziligonga mwamba. Mpaka juzi sheha kanagombana twende kule, lakini wale jamaa kule tukatalia. Sasa hili inaonyesha picha si nzuri, kwa sababu waathirika wa Mbuyu Tende ni sisi. Mnemba tulikuwa sie kule tunapata maendeleo makubwa, kila baada ya bavu ya mtu kando na milioni zake 2-3 kanatumia. Leo tumeipa serikali kuwekeza kule, leo iwe ndo ukosefu wa kukosa kukutana viongozi wale kule wakatusaidia mambo yetu. Kwa kweli ni jambo ambalo linavunja moyo. Tunakuomba mheshimiwa, salamu zetu sisi kwa mkuu wa wilaya, hawa jamaa hawa wasiachiliwe tu, watazoea hawa. Mkuu wa wilaya awete na sisi atuite, angalau watuombe radhi kwa hilo. Na wako wengine sijawataja hapa, nitakupa majina yao baadaye inshallah. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na muda na nifika hapo inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.